Yes, mabibi na mabwana. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Anayeongea leo hapa si mwingine ni yule yule dalali wenu Dr. Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea Hakwea na kuletea nyumba yenye vyumba vitano vya kulala ikiwemo master moja. Parking ya gari hapo, gari zinaingia gari mbili za kutosha au gari tatu. Hii nyumba bana si mchezo. Kwa bei ya kutupa kabisa, bei kitonga. Bei ni kitonga kabisa, ni imeanzia shilingi milioni 47 pesa za Tanzania. Milioni 47 nyumba hii hapa. Bei kitonga kabisa. Hii nyumba bana inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea, ambayo inapatikana pale Facebook, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana pale Instagram, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Instagram zipo akaunti mbili. Nenda pale TikTok zipo akaunti mbili, jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Channel YouTube nenda ka subscribe pale uwe wa kwanza wa kupata kazi zangu. Jina ni Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Nyumba iko mtaani, mtaa Kibabe hapa. Mtaa mkubwa kabisa unatoka. Kama unavyoona mtaa wetu hapo. Nikisimama huku mtaa wetu unakwenda moja kwa moja huku unanyoka mtaa wapo. Mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona. Mtaa mkubwa kabisa mdau wangu. Nyumba iko katika mazingira ni mazuri, mtaa wetu ni mkubwa kabisa wapo kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kabisa tajiri yangu. Tuko mazingira ya nje, tutazunguka nyumba kisha baadaye tutakwenda zetu ndani ukapate kuona kabisa mazingira jinsi yalivyo katika nyumba yetu. Yes, mazingira yetu ya nje bado ndio haya kama unavyoona. Nyumba ni nzuri kabisa, unakabidhiwa nyumba ikiwa imekwisha kwa kila kitu. Huku ni ubavuni. Huku ni ubavuni. Uzuri wa Dalali Hakwea anakuonesha kila kitu kilivyo. Uzuri wa Dalali Hakwea anakuonesha kila kitu kilivyo. Ukipiga simu unapiga simu tayari umeshajiridhisha kila kitu umeona. Huku ni ubavuni mwa upande wa mkono wako wa kulia. Mazingira ndo haya, nyumba yetu ndo hii kama unavyoona. Sasa tunakwenda ndani moja kwa moja ukapate kuona tajiri yangu. Hapa nimeshaingia ndani kama unavyoona mdau. Tajiri, nyumba hii hapa bana. Mazingira mazuri kabisa kama unavyoona. Bana, namba zetu za simu katika mtandao wa Voda ni 0765 50 70 40. Namba yetu ya Airtel ni 0787 96 62 96. Namba yetu ya Tigo ni 0713 96 62 96. Nyumba ni hii hapa bana. Bei milioni 47, mazungumzo mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Jiko letu hili hapa. Jiko kubwa kabisa hili kama unavyoona. Kulepea vitu vidogo vidogo tu vibakia. Shimo letu la choo ni hili hapa, kalo la choo ni hili hapa. Choo chetu cha nje ni hichi hapa kama unavyoona mdau wangu. Choo chetu cha nje ni hichi hapa. Mazingira ni mazuri kwa wastani kusema kweli. Sasa tunakwenda ndani moja kwa moja. Mlango wetu wa kutokea uani ni huu huku hapa kama unavyoona. Sasa twende ndani ukapate kuona mdau wangu. Nyumba iko mtaani kabisa, ipo katika mazingira ni mazuri mno. Mazingira ni rafiki kiukweli. Mazingira ni rafiki. Nyumba ni nzuri sana. Nyumba inaletwa kwako na Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana pale Facebook, napatikana pale TikTok, napatikana pale Instagram, napatikana pale channel YouTube. Jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Mazingira kama unavyoona mda wangu. Hii ni baraza ya mbele kama unavyoona. Baraza hii ya mbele inatupeleka moja kwa moja katika sitting room. Sitting room yetu hapa. Hii nyumba bana ina vyumba vitano vya kulala. Hii hapa ni sitting room kama unavyoona mda wangu. Sitting room yetu ni nzuri kabisa, sitting room safi. Mazingira ni mazuri kiukweli. Cha msingi ni wewe kuja kukagua nyumba tu. Ukiwa umependezwa nayo, unakaa chini na mwenye mali, mnafanya mazungumzo. Kumbuka milango itafungwa nyumba nzima, madirisha yatakamilika. Nitakuonesha fremu za madirisha ya aluminium. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa, tajiri yangu kama unavyoona, chumba cha kwanza. Chumba chetu cha pili ni hichi hapa, tajiri yangu kama unavyoona, chumba chetu cha pili. Ukiachana na chumba chetu cha pili, chumba chetu cha tatu ni hichi hapa mkono wa kulia kama unavyoona tajiri yangu, chumba chetu cha tatu. Ukiachana na chumba cha tatu, huu mkono wangu wa kulia hapa, hii ni kodo ya kutokea mlango wa uani bavuni. Tukiachana na chumba chetu cha tatu, chumba cha nne ni master hichi hapa.
Chumba cha baba mwenye nyumba, au wengine wote watatumia choo cha public. Kama unavyoona tajiri yangu, mazingira ni mazuri kabisa. Nyumba inatakiwa milioni 47, mazungumzo mezani. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka unapokuja kupatana, patana vizuri, usiwe na mapepe katika kupatana, ukanunua kwa bei ya gharama, kwa bei ya juu, ukashindwa kulinda maslahi ya dalali wako Hakwea Hakwea. Kumbuka bei mtakuwa kwa mmekubaliana, ndugu mtajiri unanunua unatoa 5% kwa ajili ya dalali Hakwea Hakwea. Master ndo hii, chumba chetu cha master ndo hicho, mlango wake wa aluminium wapo tayari. Tukitoka hapo tunakuja chumba chetu cha tano. Chumba cha tano ndo hichi hapa. Madirisha yetu ambayo ni aluminium, haya hapo frame ndo hizo hapo unavyoziona. Hizo ndo frame. Kwa kilichobakia hapo ni kuja kufitisha vioo na kuja kufunga haya madirisha katika madirisha. Kwa hiyo unakabidhiwa nyumba ikiwa imekamilika, imefungwa milango kabisa tayari, madirisha yatafungwa moja kwa moja kwa gharama hiyo ya milioni 47. Aidha kama kutakuwa kuna mazungumzo basi ni kati ya wewe mnunuzi na muuzaji. Nyumba hii hapa bana iko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, almaarufu hapa nilipo naongea nikiwa nipo kwa mipango. Kutoka kwenye lami kuja kwa mipango ilipo nyumba hii ni mwendo wa mita 900 au kilomita 1 tajiri. Nyumba nzuri, cha msingi ni wewe kuja kuitazama, ili mradi kumbuka kwamba service charge ni shilingi 30,000 tajiri yangu. Nawapenda sana, sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa zaidi tajiri yangu. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea tajiri. Sina cha kuwalipa isipokuwa kwa mnapoendelea kunifuatilia Mungu atawalipa. Mpaka sasa hivi nashukuru mko pamoja na mimi. Nawapenda sana, Mungu awabariki tajiri zangu. Asanteni.